Bado mimi nishamiliki hela bado.
Wewe unakumbuka
Uliniambiaga,
Eh.
kipindi kile sijui ulipiga wapi hela mwanangu?
uliniambia.
Uko na iPhone, ilikuwa ni iPhone gani zile mbili?
Ilikuwa 8 plus na XSR.
Na X. Alikuwa
Afu XSR hiyo je, nimeinunua milioni 2 na laki 4 niliagiza Marekani.
Ndo zile kwenye picha unaweka hela, anapiga picha na hela huyo.
Ikapasuka. Sikadondoka hivi nga swimming. Nga
Unapiga picha na hela?
Eh, ana picha zake Facebook
Wapi? Kwenye gari?
mimi nishakuwa na hela sana sana.
sijui Insta.
usifute bana, ushakuwa mdingi sasa hivi
Osha picha ulimbukeni wote.
Mimi nishakuwa na milioni 200, kwa hiyo
usifute.
Hivyo ina maana gani kupiga picha na hela?
shangai.
Ah, ni hobi tu
Sio bro.
Unajua sifa. Mimi niko na misifa.
na utoto.
Yani issue ni misifa. Like hata yani kwa mfano mimi labda nilikuwa nikirudi home hivi labda na dola 5,000 lazima ujirekodi.
Wewe Duma, siku ukiwa na
Kwa nini?
Si utoto tu.
shilingi ngapi unaweza kupiga picha na hela?
Mimi siwezi kupiga picha na hela bro.
Ujinga.
Mimi nakumbuka, mimi naweza.
Siwezi. Unajua kwa nini nasema hivyo unajua?
So chief.
No, no, no.
Mimi naweza, unajua kwa sababu gani?
Chief good love.
Hapo umekuwa ugonjwa sasa hivi kwa sababu ya hizi clip hizi.
Ndugu zako wanakusnitcha.
Niko naenda kutoa kodi. Tena hela sio yangu, hela ya kodi. Hela ndogo tu 1.5 million.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi na 500,000.
Ah, ndogo sana mzee.
Nimezipanga nikasema wale watoto si ndo wanafanyaga madude haya.
Ngoja mimi nipige yangu.
Basi nikazishoot nazo tu kwenye simu, nikaona da, ule ujasiri wa kwenda kuziposti sasa, ile ndo huka nyingine kabisa. Kabisa.
Mimi sijawahi kuwaza.
Unajua kupiga, hapana, kupiga picha na
Au labda sina.
No.
hela kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, naona kama ni ushamba.
Unajua ngombe kitu kimoja. Binadamu kila mtu ameumbwa na huruka yake. Kuna wengine wanapenda show off. Mimi kwa sababu nimekuwa katika maisha hayo naelewa. Mimi nilikuwa napenda show off. Yani show off like unajua sisi ambao tumetokea hood. Yaani mtu utamwaminisha vipi umepata hela?
Yaani kwa unamkomesha mtu.
Si kama sisi unajua ile kwamba unajua ukienda huyu hana lolote, huyu hana lolote.
Kwenda kulipiza yani. Kwamba
Sasa nitawaaminisha vipi kama nimepata hela?
Swali ni kwamba yani picha ya hela na uhalisia wa hela, kwa sababu nishaona kuna watu wanadanganywa kwa picha ya hela, hasa wanawake.
yeah, sahihi kabisa.
Yani mwanamke anapigiwa simu na mwanaume anatumiwa picha ni ya hela. Zamani sio kama saizi bado ipo, mwanamke anaenda yani
Zamani zipo mpaka sasa hivi wanajaa tu.
Kweli?
kwa picha tu yani.
Mpaka sasa.
Kwani ngoja kwanza, sisi washikaji wangapi ambao tunawajua?
Mpaka sasa wanajaa. Hata magari tu, wewe ukipiga picha na gari kali tu na ukamtumia
Watu
Ngoja kwanza, wewe mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni kwamba watu wanashindwa kutofautisha uhalisia wa kitu na picha.
hasa uhalisia. Wakati wewe unahisi unaongopa, unaigiza, yule ambaye anakuangalia yeye anahisi hicho kitu ni cha ukweli.
Bwana mimi bana.
Ni kweli?
Sure. Kwa mfano ngoja kwanza, kwa mfano mimi hapa mimi.
unajua
Yesu washikaji zangu.
Sijitetee.
anaanza kujitetea.
Ngoja kwanza, kwa mfano nyinyi washikaji zangu, si mnajua kabisa mimi sasa hivi sina hela. Si mnajua, si mnajua hapo wote.
Tunajua ndio.
Si mnajua mimi sina hela. Lakini watu wanaofuatilia page yangu wanajua mimi nina hela.
Alafu mitandao ndio imekuja kutulia, unajua
Unajua shida kubwa ni mitandao kama unavyosema bana. Yaani mitandao imekuja kuwa shida sana. Kwa hiyo mtu anaamini kila kitu anachokiona kwenye mitandao.
ambacho nakiona.
Yaani
Na tunaamini Duma, tunaamini kwa sababu tunakosa muda wa kufuatilia. Na ukifuatilia maana yake ukubali majukumu yako yasiende. Mwake ameposti hela, Juke ameposti nyumba, Duma ameposti gari kali, viwanja.
gari kali.
Nianze kufuatilia kimoja kimoja kwamba hivi cha Mwake ni kweli. Yaani unajikuta, kwa hiyo unaona bwana, ndio maana kuna watu wameset standard kwenye peji zao kwamba mimi bwana siposti maisha yangu fulani. Japo kwa sasa hivi imegeuka. Zamani ilikuwa yale maisha mazuri ndio watu wanakufollow sana na kufuatilia. Sasa hivi watu kwenye mitandao wanataka sana uhalisia. Kuna yule manzi rafiki yenu yule tulifanya naye video ya Nkila yule Jacinta. Yule mimi sikuwahi kuwa follower wake kabisa. Kwa sababu yeye ni Miss, sijui alishiriki Ulaya, sijui magorofa manini. Lakini once nilipomuona
Huko nyumbani kwako.
Pika ugali no.
ameenda kijijini, anaonyesha anapojenga choo na kufanyaje, nilimfollow afu nikaa na enjoy, na nikakuta kwenye comments watu ambao naona ni wakubwa,
Maji.
Sasa mimi
yani wako hivi.
Yaani alionyesha ule uhalisia
ngoja niwaambie.
Watu hawaamini, wanataka vitu kama hivi sasa kwenye
wenyewe. Yes.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
mitandao.
Yaani hayo yote 9, yote 10. Watanzania wanapenda ujinga.
Na umbea umbea yani.
Alafu wanaopenda, yaani nyinyi mnaopenda vitu. Mimi mwenyewe binafsi, mimi by the way mtandao unavyochukulia ni kuenjoy. Yaani mimi sitaki kwanza sipendi kusikiliza habari mbaya.
Yaani kitu kibaya, sijui nani anaumwa, sijui nini, sijui tumsaidie nini.
Yarakata.
Bro, mimi siwezi. For real kabisa. Itokee tu coincidence, labda nimekutana naye, nitamchangia. Lakini habari za kusikia
Yeyusho sana mtoto.
Ya, ni pati ya maisha ndugu yangu, inabidi uzoee.
kusikia habari mbaya, mimi mwenyewe nakaa na mamangu. Mamangu anajua kabisa nikiamka asubuhi akaenda kunywa chai, hawezi kunipa story ya msiba, hawezi kunipa sijui mgonjwa sijui kafanya nini. Mimi namwambiaga asubuhi tupeane story nzuri.
Niache kwanza.
Bana, hela nimepata hela hivi, ndio mimi nataka kuzisikia hizo story. Habari mbaya mazee ni mchana huko labda ndio kidogo unaweza
Mchana huko.
Utaki
ukadokezwa.
Jua limeshawaka.
kuzisikia mapema.
Yaani mimi hata sitaki hata kuzisikia.
Ndio maana waga unawaumiza sana mwanangu wewe.
Kwa sababu I don't know,
Wewe sana wewe mwanangu wewe, mimi ndio kilikali nisiposti picha. Nile chakula cha gharama nisiposti picha.
itakuwa ni swala gumu.
Ah, utajua wenyewe hiyo.
Usome na vizuri. Alafu social media kila mtu anaichukulia vile anavyojua yeye. Na yeye mwenyewe lifestyle yake. Kwa mfano mimi ni content creator, pia influencer. Mimi lifestyle yangu tangu najiintroduce kwenye social media, ndio maana hapo naona hapa nimeandika Mkinga Tajiri. Eti huwezi kuweka eti Mkinga Tajiri na dandia daladala.
Kwamba yani wewe klasi yako ni yule mtu wa juu.
Bro, Mkinga Tajiri
Sasa haya
Unyonge huo utaki.
sitaki.
nakuelewa
Siona vizuri, lakini sio kwamba eti mimi siwezi kupanda daladala. No, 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 napanda, lakini
Ila uweze ukaposti kwenye
kwenye maisha yako halisi sasa.
siwezi kupost mimi nimepanda daladala.
Muulize mara ngoja Mjuki, muulize mara mwisho umepanda daladala lini?
Sikumbuki.
Alafu anasema eti sio
Na
Kwa sababu sikumbuki kwa sababu
kwamba siwezi kupanda daladala.
ikitokea umepanda au post.
kuna nani moja.
yani kuna siku ngoja kwanza, kuna siku bwana
Kwanza unapost kwenye daladala kwa ajili ya nini?
Ngoja ukitokea umepanda umeposti, ikitokea
ili weje. Sikiliza sasa, kuna siku sasa nikuchekeshe.
Ugundue nini?
Kuna siku bwana, nilikuwa sijui gari imefanya nini sijui sikumbuki. Nikasema ngoja nitoke home na pikipiki, nikafika Kimara, nikapiga mahesabu, nikaona safari yangu naenda inakuwa kama ndefu sana, siwezi kuchukua pikipiki, ngoja nifike Kimara nipande daladala. Nimezimiss daladala. Yaani mzee, kwa sababu mimi naipenda kujipulizia perfume nini nini. Naingia tu mzee kwenye daladala, naona kama daladala nzima linanishangaa mimi. Sasa kana nasema inanishangaa mimi mnene, zinashangaa.
Walikuwa wanashangaa mwili huo kwamba huyu tajiri vipi leo amejichanganya.
Kwamba tutakaa wangapi? Yaani
No, no. No.
nafasi.
Ala kingine
Kuna posti moja aliposti Mr. T juzi. Producer Mr. T alisema alikuwa anatoa kama ushauri.
Alafu T siku hizi amekuwa motivational speaker.
Umesikia? Alikuwa anatoa kama ushauri kwa watu kwamba
motivational speaker.
Ameshaanza kupata hela unaona, au hana hela. Mtu ile motivation speaker kuna mambo mawili.
Of course T anaandika sana.
Amepata hela au hana hela.
Hebu tusikie alichoandika.
alikuwa anaandika. Alikuwa anaongea masuala ya daladala, akasema watu wengi au mnaona wana posti picha nzuri na nini na nini, sio kwamba hawana maisha mabaya. Umeelewa?
Sure.
Ila wanapokuwa kwenye daladala sio kwamba hawajawahi kupanda daladala. Umeelewa?
Hawezi kuposti.
Hawezi kuposti. Akawa anasema kitu kama hicho kwamba hata ambao wako kwenye daladala wana simu hizo za kuposti, lakini kwa sababu yuko kwenye daladala hawezi kufanyaje?
Hawezi kupost.
Hawezi kuposti.
Hawezi kuposti.
Sasa
Lakini
Alafu
Mwanangu umeongea pointi sana.
napenda story moja. Naomba niwape hapo hapo.
Yaani bonge moja la pointi.
Sasa kipindiko, ngoja kwa kipindiko nikawa kama wiki hivi nimepanda daladala.
Unajua kwa nini?
Sasa siku hiyo nimepanda daladala, mwendo kasi. Nimepanda mwendo kasi, sijui nilikuwa naenda Kariakoo. Sasa nimesimama hivi, mimi nasema zangu sijavaa kofia wala nini. Nimetoka zangu Kariakoo, nikifika pale humu hivyo hivyo hivyo. Nimesimama, jamaa demu tena nakumbuka. Kaingia kwenye Instagram. Anaangalia Instagram, afu anaangalia na mimi. Anaangalia Instagram, afu anaangalia na mimi.
Alafu mwaka atakiwa kupanda daladala hata kidogo.
Ndio hicho hicho
Mimi
Mwili wako
kuongea. Yaani
nikabidi yule demu
wenyewe.
watu walikuwa wanakuja, bosi vipi leo kuchanganya au shida ni nini?
nimwambie. Yule demu nikamwambia ndo mimi.
Alafu
Huo mwili
Hapo sasa nilikuwa na nani?
umenikumbusha kabla sijasahau.
huo mwili ulionao bro.
maisha kidogo.
Nilikuwa na superstar mmoja.
Huo mwili ulionao sio mwili wa kupanda daladala.
Unasikia Duma?
Lazima
Si ndio maana sikumbuki mara mwisho.
Namuelewa Mwaki, kuna kipengele fulani kasema apende habari mbaya hata kwenye mitandao.
Ever.
Leo mimi nimekutana na habari mbaya sana. Nikasema hii natafuta mawazo mapya. Nimekuta mtandaoni wanasema South, ikiwemo South na nchi zingine, sasa hivi wameruhusu mwanamke aweze kuolewa kihalali na mwanaume zaidi ya mmoja. Yani kama sisi tunaoa wanawake wanne, mwanamke naye aweze kuoa, aweze kuolewa na wanaume,
Kuolewa wanne.
yaani ni sheria yani imepitishwa kiuhalali.
yani kwamba anaruhusiwa kwa maana yake
Sasa mtoto hapo mimba anajulikana mtoto wa nani?
yani mkeo,
Yaani kwamba wewe umeona kwenye udaku au ni
ni serious, hiyo ni hard news.
Hiyo ni issue kweli kweli.
Yani mkeo ambaye umemuoa anaruhusiwa naye kuongeza mume.
kwa hisia zako?
Isije bongo tu hiyo baba.
Umeweza mara moja.
Nikawa najaribu kujiuliza, sawa, kwamba tunaposema kuoa ni nini na kwa nini sisi wanaume tulipewa ruhusa ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Mambo hayo mzuri sana ndugu yangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naambia watu siku zote. Mungu huyu ambaye Mungu tunamwamini sisi yupo, au nguvu ambayo isionekana ni Mungu. Kwa sababu kila mwanadamu ndani yake ana Mungu na kila mwanadamu ndani yake ana shetani. Kwa hiyo inategemea na wewe una apply yupi ana apply sana kwako. Kuna wengine shetani anatokea zaidi, kuna wengine Mungu anatokea zaidi. Mungu sio mjinga kabisa kuumba mwanamke na mwanaume, na Mungu sio mjinga kuumba mwanaume kitu kimetoka na mwanamke kitu kimeingia ndani. Si mnaelewa?
Jo.
Yaani Mungu sio mjinga kabisa. Kabisa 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 kabisa. Mara nyingi kitu ambacho kimeingia ndani kikandamizwa zaidi na kitu kilichotokeza. Maana yake mwenye umiliki ni kitu kilichotokeza. Kitu kilichoingia ndani ni mapokeo. Sio vizuri eh? Na ndio maana kwa nini ndoa nyingi nakuja.
Mwaki, ngoja namba. Kwa ni sahihi mwanaume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, maana yako
Mwanaume maana yake anaweza akamiliki mwanamke zaidi ya mmoja.
kuoa. Hiyo ni factor Duma, ngoja tumsikie
Hata maumbile,
Ngoja, okay,
vizuri.
kimaumbile.
Hiyo ni factor ya kimungu naiongelea. Nimpe mfano halisi.
Wapi unaona?
Ngoja nimpe mfano halisi.
Hii nakwambia, na ndio maana Adam, hivi unajua kwamba Hawa sio mwanamke wa kwanza kuumbwa.
Tudanganya wewe.
Umeanza Mwaki tena wewe.
Tudanganya.
Nitakupa
Unatudanganya.
Hiyo andiko gani
Nitakupa facts. Tulia ni basi taratibu. Si ndio tumekaa tuna discuss, kila mtu na uwezo na uelewa wake.
Ya sawa.
kwamba Hawa sio mwanamke wa kwanza kuumbwa?
Hiyo situambie habari ya kiimani hapo. Yaani kwamba
Sio mwanamke wa kwanza kuumbwa. Before Hawa kulikuwa kuna mwanamke mwingine.
anaitwa nani?
Jina lake nimemsahau kidogo, lakini nitakapokumbuka nitawaambia na nitawapa kitu msikilize documentary. Unajua mimi kila siku nalala saa 11 usiku mzima huwaga naangalia documentary tu.
Documentary hata wewe unaweza kutengeneza Mwaki.
Sio za kikawaida, yani documentary zinavyo no.
Wewe ni director mzuri, unaweza ukafanya documentary ukatengeneza.
Wanavyoelezea scenario. Sio vizuri eh? Yule kwa nini Mungu alimtoa yule mwanamke wa kwanza? Kwa sababu akumuumba kwenye ubavu wa nani? Watu wa dini wanaelewa hiyo kitu. Mtoto ambaye yuko deep sana kwenye Bible.
Mark, mimi nakukatalia bwana.
Mwaki bana, wewe wachana mambo ya
Nyinyi wote hampo.
Mimi nakataa.
dini bana. Wewe unaweza kutupeleka huko
Sikiliza.
Tuongelee uhalisia.
tutabishana sana.
Ngoja ni Google hapa.
Hiyo Mwaki wewe bana.
Ngoja nikuulize. Kabla hujaenda mbali, Mwaki,
Ngoja kwanza,
Hapo
Jukia,
nitakumbuka tu hapa.
wote unasikia bana, hapo wote kwanza tumesoma, tunaelewa.
mfano mzuri Na sisi ni vijana tuko mtaani.
Huwezi no research no. Yaani huwezi kuongea vitu ambavyo huwezi kuvidefend.
Nakupa mfano mzuri, sawa?
Umeelewa bro?
Mimi huwa nawazaga kwamba ili mwanaume awe na mke zaidi ya mmoja ni nguvu ya uchumi.
Ngoja kwanza.
Mfano mzuri, sawa?
Exactly.
Tuangalie mahusiano ya watu tunawajua, Shilole na Romi.
Sahihi kabisa.
Romi anaweza kuongeza mke pale, mke wa pili. Tuende kwenye mahusiano labda ya Wema na Whozu. Whozu anaweza kuongeza mke pale kihalali yani.
Mnaiona hii hapa? Hii hapa.
Wewe baba wetu mwenyewe kwanza si ni star issue wa Wema.
Sikiliza. Sikiliza, ngoja kwanza. Angalia hapa kwenye Jamii Forum. Je, wajua kwamba yupo mwanamke wa kwanza kuumbwa kabla ya Hawa?
Hiyo si Jamii Forum, hiyo watu
Sasa hiyo si Jamii Forum.
Tulia sasa, nakupa maandiko.
wameandika.
Hiyo Jamii Forum Mwaisa bana.
Tulia, nitakwambia hadi ni nani anaitwa.
Wewe sikiliza, bila unasikia?
Ngoja kwanza. Ngoja hii hapa, tulia kwanza.
Bila kitabu reference book hapa tuwezi kukuelewa.
Kaanzia mbali. Duma.
Unaona?
Aliitwa Lilith. Huyo mwanamke aliitwa Lilith. Hii hapa. Si hapa mzee.
Sije kusikia.
Mimi mwenyewe na maandiko yangu nimeandika Jamii Forum.
Ngoja kwanza. Nyinyi wote sio watu wa dini.
Mimi sije kusikia.
Mwaisa.
Nyinyi wote sio wachungaji.
Mwaki sikia bro.
Hii mimi hapa fact ya Bible, si hapa. Soma, ngoja kwanza naambiaje?
Kitabu gani? Biblia kitabu gani?
Leo nataka niwafahamishe, ngoja ndio tule taratibu sasa, tule taratibu.
Kitabu gani?
Yaani kuna mwanamke wa kwanza kabla ya Hawa
Leo nataka nikufahamishe. Kabla aliitwa Lilith.
Eti ya Hawa. Eti Lilith. Kwanza
Ndio sasa
aliumbwa huyo.
hilo Lilith mwanangu.
nakupa sasa, sikiliza, hebu nisikilizeni basi kwanza.
Jina lenyewe
Sawa.
Kwani kwenye Bible ipo?
limekaa Kiswahili kishenzi eti Lilith.
Ngoja kwanza, Bible ipo katika sio Agano Jipya, ipo katika Agano la Kale.
Kwenye Bible haipo. Yaani Juki kutoka Sunday school mpaka leo hujawahi kufundishwa eti usikie leo.
Sasa tuje kufundishwa kimeandikwa wapi nani Baino?
Nyewe vitu gani vitu gani? Ngoja sasa niwasomee, tulia niwasomee.
Ila Mwaki.
Leo nataka niwafundishe kitu kimoja juu ya uumbaji.
Ngoja. Nataka kutuokoa.
Bila shaka wengi wetu tunaelewa kuwa binadamu wa kwanza katika uumbaji Mwenyezi Mungu alikuwa Adam akifuatiwa na Hawa kama msaidizi wake katika bustani ya Eden.
Sawa.
Ndio hivyo maandiko tunaelewa.
Tulia sasa. Hiyo yote ni kwa sababu maandiko matakatifu katika Biblia, vitabu vya kidini, lakini kuna mambo ambayo Biblia hajaweka wazi.
Nimeficha.
Vitu fulani kama mada iliyojitokeza hapo juu.
Kama Biblia haijaweka wazi sasa
Sikia sasa.
Baino.
yaani uficho huu ambao mtu kaujua ni nani?
Subiri kwanza.
Unasikia Juki?
Yaani
Kwanza bora hata mngetuambia jina lingine Lili.
Ngoja maisha yalivyozidi kuendelea bustani humo.
Lili eti mwanamke hapa ilikuwa inaitwa Lili.
Sikilizeni basi kwanza somo.
hapa Biblia haijaweka wazi.
Ngoja, sikilizeni kwanza somo basi kwanza.
Mwaki.
Ngoja. Leo nataka utambue kwamba uumbaji wa Hawa ulikuwa mwanamke mwingine aliumbwa pamoja na Adam, jina lake aliitwa Lilith.
Hebu taja jina hata lingine bwana.
Mwanamke huyu aliumbwa kwa sababu ya Adam, licha kwamba watofautiana jinsia. Yaani Mungu alivyoumba, aliumba mwanamke na mwanaume, lakini akumtoa kwenye ubavu, na ndio maana Lilith baadaye alikuja akashindwa kuishi na nani?
Kwa alikufa.
Subiri sasa, ndo nakuja umjue ndani mbeleni Lilith ni nani. Tulia wewe. Nikupeni unajua nyewe, maana mngesema mimi labda nimeropoka.
Tulia, ngoja.
Hivi ni vitu unaona kabisa hapo ndo.
Tulia.
Ngoja nakuja. Bible kuna vitu imeficha.
Umejua kama imeficha?
Si ndo sasa subiri sasa nikupe vitabu hivi.
Biblia zinaongea historia ya dini. Nani alijua kabla ya Biblia kuandikwa kwamba kilikuwa hivi?
Subiri sasa nimalizie basi kwanza.
Yaani mnakosoa mpaka watakatifu wale kwamba watu wameficha.
Ngoja kwanza. Mwingine aliumbwa pamoja na Adam, jina lake aliitwa Lilith. Mwanamke huyu aliumbwa sawa kabisa na Adam, licha kwamba walitofautiana jinsia, lakini vitu vingine walifanana kabisa, misuli, uwezo, yani nguvu pia, hakuna aliyekuwa dhaifu mwenzake, yani wote walikuwa tough. So umeona vizuri. Hivyo ikitokea kutoelewana kati ya basi na nini katika bustani humo ambapo ilitokea vurugu na mshindi mtu alikubali kujishusha, walipigana, yani walizinguana kati ya Adam na huyo Lilith. Unajua nyinyi kuna vitu mimi naweza nikawatolea leo fact, mtakataa hata kwamba Mungu hayupo.
Mi logic sipati hapo, sipati logic kabisa. Ngoja, subiri nikuulize swali.
Tulia kwanza, maisha yalivyozidi kuendelea bustani humo, ilifikia hatua Adam akawa analalamika mwanamke huyo kwamba Mungu kuomba abadilishwe msaidizi, kwa maana Lilith anaonekana mwenye vurugu na ugomvi muda wote.
Wanafanya nguvu.
Yaani Lilith alikuwa mkorofi. Sio umeona vizuri?
Ngoja, sawa, tumekuelewa Mwaki. Ngoja nikuulize swali Mwaki. Mwaki, kwa mfano hapo umetuambia hauna hela, si ndio? Mwaki, nisikilize basi.
Kuna makala inamzungumzia Lilith.
Umetuambia hauna hela. Ukapata mwanamke ambaye ana kila kitu, ana nyumba, ana ndinga, ana kazi nzuri, amekuzidi kila kitu. Hayo mamlaka unayosema kwamba mwanaume kapewa mamlaka, unaweza kuwa na mamlaka ya kuongeza mke, ukamwambia mkeo kwamba nataka kuongeza mke mwingine, unaweza?
Uwezi. Baino, ngoja nikwambie kitu. Uwezi. Unajua, sikiliza.
Kwa kumbe ni uchumi.
Ni uchumi.
No. It depends lakini.
Mimi namsupport Baino.
Hazipendi wapi?
Unajua kwa sababu gani Mwaki? Sikiliza. Mimi namsupport Baino. Yaani tangu sisi tumeumbwa. Sawa? Na hasa ukija kuzungumza kwenye jamii zetu sisi Waswahili wa Afrika, tunaelewa kwamba mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa ndo awe ana provide kwa ajili ya familia.
Atawale, ndio. Ndio.
Yaani ndo baba.
Ndo kichwa.
Umeelewa? Hata sisi wakati tunakuwa, sawa, mama zetu walikuwa ni mama kwanza wa nyumbani. Umeelewa? Sisi tangu tuko wadogo.
Ndio.
Na ndio maana unakuta hata ndoa za washua wetu sisi hazijawahi kuzinguaga, zimedumu.
Zimedumu.
Sababu wanawake walikuwa
Umeelewa?
Sasa wanawake wa nyumbani.
wanajua kwamba tuko chini ya
Tuko chini ya mwanaume.
Lakini 50-50.
mwanaume.
Lakini unajua siku hizi, ngoja nimalize kuongea, sawa?
Ngoja niwatolee mfano mmoja. Ngoja.
Nakuja kwenye issue alikuwa anaongea Baino. Sijui unanielewa eh? Ya kwamba issue ni kipato.
Uchumi.
Umenielewa? Uwezi mwanamke anaamka asubuhi anakuacha mwanaume umelala unakoroma, anaenda kuhangaika kumpalanganya apate hela,
Apate hela,
Alafu aje umkoromee.
alafu wewe urudi umekula zako boxer pale unacheki zako movie nini?
ataongeza mke wa pili.
Unamwambia baby mimi nataka kuongeza mke wa pili.
Eti kwa sababu Biblia imesema kwamba tunaruhusiwa.
Utakula makofi.
Kwanza utafukuzwa, picha linaanza, utafukuzwa kwa sababu mwanamke ndo tuseme ndo anayelipa kodi, ndo mtawala, ndo kila kitu.
Ndo mtawala, ndo mtawala. Kwa kumbe utawala sio jinsia Duma.
Umeelewa?
Yeah.
Utawala sio jinsia bro.
Sio jinsia. Na ndio maana unasema na ndio maana
Ila hali yako
Cheda baba.
hata wanasema kwamba wanawake wameshindana kwa nini?
Cheda. Kwa akili
kwa akili
Akili sio akili za kichwani, ni uwezo wa
za kichwani. Uwe
wa kuweza kumtawala.
kumzidi, wa kumtawala. Na uwezo wa kumtawala ni uchumi.
Yeah. Mwake
Sasa mwanamke mkiwa mnalingana kwanza uchumi, umwambie chochote.
Jukia Duma.
mwake anataka
Jukia ni
Oh,
kukataa.
mnafiki. Jukia nimemuuliza, Jukia nimemuuliza nikamwambia
unasikia?
Mwake mbona wanakutaji sana mwanangu.
sikiza Duma, nimemuuliza Jukia.
Mimi si unajua mimi mzee wa deep.
Nikamuuliza Jukia.
Mimi nitatoa jambo hapo mtashangaa.
Nikamuuliza Jukia hivi Romi anaweza kuongeza mke wa pili kwa akaniambia sijui.
Hawezi anaongezeka. Anaongezeka sijui. Baada kusema tu kweli hawezi.
Sema tu
Ngoja kwanza. Wewe mimi ni nani?
Hata mimi siwajui maisha yao, Romi sijui maisha yake mimi.
Romi nimemwambia Shilole.
Mume wa nani?
Shilole akasema
Sure.
Mume wa Shilole. Anaweza.
we
Sasa sio kameramani.
ndio, lakini mwenye kipato zaidi nani?
Hawezi. Yaani mwanamke akiwa na kipato kwenye nyumba.
Sisi kameramani, kwa maisha ya makameramani sisi tunayajua.
Sawa. Unasikia Baino, sikia.
Kwa hiyo hawezi
Mwanamke akikuzidi kipato kwenye nyumba bro.
Unajua
Huwezi kumfanya chochote.
Yaani sijui upate mwenye busara ya gani bro.
Romi ni mdogo wake anaitwa, ana mdogo wake anaitwa Pete Farasi.
farasi direct shambani.
Na yenyewe hawapo.
Ndio.
Atakuletea kibezi tu siku moja.
Kwa hiyo na ndio maana hizi 50 50 mpaka kuja kwamba wanawake waolewe na wanaume.
Umeelewa?
Umeshaona kwamba wanaume wengi sasa hivi tunawategemea wao.
Mzee tunashoot.
Kwa kama tunawategemea, kama huyo
Tunashoot.
mwanamke anaweza kukumiliki akakuweka ndani, kwa nini asiolewe na mwanaume mwingine? Na kama una kipato mzee, unakaa sebuleni unakubali kwamba sasa leo nakuacha hapa, naenda kwa mume wangu yule mwingine.
Mwingine. Na bora hata tena bora hata anayekuaga Baino.
Una maisha.
Kuna mwingine akuagi. Wanataka tu mwanamke hajarudi.
Kwa sababu kingine nikafikiria, kwani sasa hivi hawa mabinti zetu hawa kabla tujawaoa, si mnakuwa wanne au watano hamjuani.
Umeelewa?
Leo anaenda kwa mama mdogo, kumbe sio kwa mama mdogo. Leo anaenda hivi, je, akihalalisha hawezi kutumia njia hizo hizo?
Mimi napenda story.
Na ukajisikia fresh.
Tena hiyo mwanangu unaongea tena weekend kama leo na mvua hizi unakuta unatumiwa message.
Mimi nimeshuhudia. Mimi nimeshuhudia. Ngoja niwape story moja. Ngoja niwapeni story moja.
Baby, baby, leo nitaenda kulala Chanika kwa mama mdogo.
Sikiliza wewe.
Kuna msiba.
Kuna msiba, nitarudi Jumatatu.
Namwambia twende wote.
Sikiliza niwape story moja.
Kumbe anaenda kulala kwa mwanangu Mwaki hapa.
Kuna mwanamke ameolewa na wanaume wawili. Mwanamume mmoja anakaa Mbagala, mwingine Kawe.
Kihalali kabisa.
Sema hayo maigizo bro.
Kihalali kabisa. Bro, nakupa this is true story.
We all know that.
Nani mwenye kipato?
Sawa, nakubaliana na wewe.
Sikiliza basi, sijamalizia. Sijamalizia.
Nakubaliana na wewe lakini bro ni
Yule demu anasema yeye ni
Ni
maigizo.
nesi.
maigizo.
Yule demu anasema yeye ni nini? Ni nesi.
Sema wapo.
Mwanamke wa huku, mwanaume wa huku anamwambia mimi nina shift ya usiku. Mwanaume wa huku anamwambia nina shift ya asubuhi.
Au wanaume wana akili timamu?
Sikiliza sasa bro. Mbagala, kumbuka Mbagala na Kawe. Yaani watu wa Uswahilini.
Yaani mwanaume ni kutawala.
Bagala na Kawe ni mkoa kwa mkoa.
Hapo sawa.
So yule demu alikuwa na bodaboda.
Watafsiri sahihi. Kwa sababu gani?
Sikiliza yule demu.
Wewe unaweza ukakubali wewe kwanza kabla hujamalizia.
Sikia Jukia.
Wewe unaweza kukubali wewe na mwanamke wa hivyo,
Wewe unaweza kubaki kwenye position hiyo?
Wa shift.
uwe kwenye position hiyo, wa shift. Mwanamke.
Wapo wanaishi nao watu lakini.
Bro, watu hapo wanaishi nao.
Wanazita do day off. Nina do tatu za manesi.
Ndio haya mambo
Brother.
Usiombe kwa manesi ndugu yangu.
tunayosema, haya mambo wewe bwana, mwanamke anayefanya kazi.
Shukuru Mungu umesoma na exposure.
Umeelewa?
Sema kipengele mmoja.
Tumuombe Mungu.
Wewe una vipengele vingapi unaviruka?
Eh?
Tumuombe Mungu.
Una vipengele vingapi unaviruka?
Kipengele gani umeanza bwana?
Mwanamke nini juu kiasi sijakuelewa.
Sio kaisha.
Hebu kauka. Bwege vipengele gani?
Sio kaisha sababu mtihani na huyu hivyo hivyo.
Unasikia?
Msije mkaisha.
Ngoja.
Shemeji nachania tu.
Ngoja kwanza, ngoja niongee kitu kimoja.
Yaani tunatania lakini Baino mwanamke anayefanya kazi. Ngoja niwaambieni. Wanasema tu ukiongea hivyo mnasema oh mnaleta tu nini unasemaje?
Mfumo dume.
Mfumo dume. Hakuna. Mwanamke hajaumbiwa kwenda kuwenyeka kule.
Kutawala, ni kweli, ni kweli.
Hajaumbiwa hiyo.
Kwa sababu kule unampa uhuru, kwa sababu mawazo ya akili ya mwanamke yani yenyewe ni kama mayai.
Natakiwa ibaki hivi.
Yaani unaelewa?
Baino sunu unaoa wewe, unasikiliza lakini
Umeelewa?
Nasikia?
Yaani akili ya mwanamke ni ya kushikiwa, sio kama sisi wanaume.
Ya kushikia yeah.
Wewe unaweza kutoka hapo ukaenda Ulaya ukapiga kazi hata miaka miwili.
Na usifanye chochote.
Na ukarudi kwa mke wako. Inawezekana.
anafanya chochote ila atarudi kwa mke wake.
Okay.
Ehe, au ukafanya vitu unavyovijua lakini kwa mke wako.
Lakini lazima arudi kwa mke wake.
Urudi.
Wewe mshikaji unakuta ana mademu mtaani lakini anamheshimu mke wake.
Lakini mwanamke akaenda akifanya chochote hawezi kurudi kwa mume wake.
Anamheshimu mke wake, hiyo iko hivyo.
Ila mwanamke wewe, mwanamke akishatoka nje ushamaliza.
Mwanamke hawezi kukuheshimu. Akisha uwezi. Uwezi. Yaani na ndio iko hivyo.
Hebu ngoja mimi naulize swali moja.
Kwa nini mwanamke tu hajaanza kazi amekuwa fresh?
Ngoja mimi naulize swali moja.
Yeah.
Hivi mwanamke akicheat unaweza kumsamehe?
Mimi binafsi siwezi.
Nyerere ana kauli moja, mwanadamu akila nyama ya binadamu hawezi kuacha kamwe.
Unasikia? Mimi binafsi siwezi.
Yaani mimi mwanamke akicheat
Unajua kwa nini? Nitakupa sababu yangu.
Ila ukicheat usamehewe.
nikijua sasa sisi ndio maana nakwambia sisi tuna kitu kilichotokeza,
Yaani sisi bwana,
Mimi
wao wana shimo la kuingia.
ngoja nikwambie bwana, kuna kitu ambacho Mungu alitengeneza kwa wanaume na wanawake.
Baino.
Umeelewa?
Ile guilt ile kwamba mimi ni mwanaume.
Baino wewe ukiwa na demu wako akishakuwa na mtu mwingine brother,
Shapotea.
yaani anapotea. Wewe mwenyewe anakuja, lakini wewe unaweza kuwa na mademu nje lakini still
Na
Unamheshimu.
unamheshimu na una kila kitu.
mheshimu.
Na unamwambia mpaka hao nje kwamba oya.
Huyu ni mke wangu namheshimu.
Huyu ni mke wangu.
Huyu wife, mheshimu ni wife.
Yaani yeye ndo wapo. Kuna majinga ambayo anafeli kwa wake zao, lakini kuna mtu anakwambia mimi na mke wangu.
Of course. Exactly.
Hizi tamaa tu.
This tamaa.
Hizi tamaa tu.
Yes.
Yaani demu yote anajua kabisa kwamba, lakini mwanamke akishaondoka
Lakini mwanamke akishapata mtu mwingine?
Kwanza mwanamke, yani tuongee ukweli tu. Ukishaona una mwanamke na ameamua kukuchiti, brother, hiyo sio yako, sio wako tena.
umeondoka.
Soko tena sure.
Umeelewa? Kwa sababu unajua sisi wanaume bana tunaongozwa kwa tamaa. Alafu wenzetu wanawake wanaendeshwa kwa hisia.
Lakini hivi ni kweli au ni point za kukimbilia tu?
Hapana.
Kuna wanaume hawana tamaa, kuna wanaume wachiti ndugu yangu. Kuna wanaume wachiti kabisa.
Brother, mimi
Kuna mambo mawili, kuna mambo mawili au matatu
Duma, Duma unabisha, subiri.
Baino.
ambayo mtu asiyecheat.
Duma, kuna wanaume hawachiti.
Mtu asiyecheat kwanza.
Nataka nikusikize wewe. Kuna wanaume hawachiti.
Mwanaume ambaye hana tamaa.
Okay.
Ni kweli au?
Wapo wachache.
Ni maamuzi tu ya
Ila ngoja nikwambie,
Ngoja
hana tamaa.
ila anakuwa ana matatizo.
ameniuliza mimi basi, ngoja nimjibu. Sawa.
Ni kweli kuna wanaume hawachiti.
Kusema ukweli. Sikiliza, kusema ukweli, mwanaume yoyote rijali ambaye amekamilika.
Asiyecheat.
Sijui umenielewa. Yoyote rijali ambaye amekamilika.
Hebu kaka kwanza.
Sijui unanielewa. Mwaka utakao nione vizuri. Sawa. Lazima.
Acheat.
Sawa. Lazima.
Ajaribu.
Lazima atatamani.
Acheat. Sasa
Sijasema kuchiti, atatamani.
Sasa na mke akitamani, si una mke ndani mzee?
kuna mwana mmoja anaitwa
Tamani.
Una mwanamke wako
Lil Duval. Kuna
Yaani bai
umetamani.
comedian mmoja anaitwa Lil Duval.
ni ngumu sana hivyo vitu bro. Tu tunaambizana ukweli.
Kuna comedian mmoja anaitwa Lil Duval Marekani anakuambia black men never cheat.
Sio hiyo ni slogan tu bro.
Let me tell you, mwanamume asiyecheat ana vitu vitatu.
Kiuhalisia sasa.
Ana kisukari, ana hela, mcha Mungu, ambaye ana maagano na Mungu. Sisi ambao wote wazima muda wote hivi Lazima ukojoe.
Kisukari huna, kwa Mungu haupo.
Lazima ukojoe.
Hapo kisukari una kwa Mungu haupo. Hapo hela.
Hela unayo 50,000 hivi 20 pita pita. Lazima ukojoe. Kojo inatakiwa likalimwagike. Kulihifadhi kojo muda mrefu nao ina mashuka anapata tabu.
Hamna, lakini
Kuna mwanaume mmoja nilikutana naye kituo cha polisi, urafiki pale. Yule jamaa afande alimtania, jamani Muislamu. Alimtania, bana nilipiga simu yako haukupokea, nikajua hapo utakuwa kwa mchepuko. Jamaa alimind sana. Unafikiri kila mwanaume ana cheat? Mimi si cheat, mimi na mke wangu mmoja tu. Jamaa alianza kumwakia afande.
alafu ni Muislamu.
Afande akamwita msamaha mwenzake akamwambia, dini sina ruhusa akione, sio kwangu.
Ndo hata mimi nitaka kusema hivyo.
Sio kwangu, mimi kwangu mwanamke ni mmoja. Ndio nikasogea nyuma, nikamwangalia mchizi nikasema okay, inaweza.
Ana hela huyo.
Wewe anajidefend.
Kapaki ndinga nje.
Hata anaweza kusola kwake na mwanamke. Acha perception bro.
Ndo tunarudi kule kule sasa.
Kwa unakubali na sisi, unakubali na sisi sasa kwamba uchumi ndio
Au kalogwa. Au kalogwa.
Anakubaliana na sisi.
Uchumi.
kila kitu.
Uchumi baba ndo kila kitu.
Kwa sababu ukichiti hapo ndo biashara yako ime.
Uchumi.
Biashara yako imeisha, tena unafukuzwa.
Nachiti mtu anakuota ndani.
Kwa hiyo Juki anatuambia
Alafu sasa kuchiti ilivyokuwa ya kijinga.
kwamba Kusa hawezi kuongeza mke pale kwa anti.
Hamna, lakini
Kwani kwa uchumi ukoje pale?
Ndio tuambie wewe.
Mimi sijui.
Kwani wameoana wale au?
Kisa naishi ndani.
wanaishi kama mke na mume. Yeah, wanaishi kama mke na mume.
Wanaishi mke na mume. Yaani leo hii mimi ninachoamini kwenye tasnia, sio kama nakosea. Naamini kwamba labda Nasibu labda akaamua kumuoa Zuchu, si ndio? Anaweza pia akasema naongeza mke mwingine na jamii tukamuelewa.
Hata watano ile anaongeza pale.
Na mkewe akamkubalia.
Na hawezi kuongea chochote.
Ukimtoa yeye sasa tuje kwa wasanii wengine ambao kwenye mahusiano hayo. Mmoja tu anaweza akajitutumua hivyo, mmoja tu. Kusema ukweli mimi simuoni.
Kwanza wengine washaanza kupigwa na makofi, wanapigwa gari kupigwa. Wewe ukishaona mwanamke anakupiga hadi kukupiga, kuna nini tena? Kuna nini bro? Au unaongea uongo mwana?
Ila mimi naambia hamna kitu ambacho watu wengi walooa au watu wengi ambao wanaishi na wanawake. Yaani kwa mfano kamuita hivi bwana, hebu samani njoo. Hebu tuambie bwana maisha yako ya ndoa yakoje? Kwanza lazima
Kwa nini?
Unajua kuna watu wanatamani kusema lakini kwa sababu
oya, wanatamani kusema hawana pa kusemea.
Kwamba ni kweli ndoa ni chungu hivyo?
hatujaumbiwa.
Ah we.
Watu wanapikiwa, wanadekiwa, hao ndio zao huko.
Baino.
Wewe utaoa utaona.
Ndoa wanatudanganya bwana.
Unajua Baino, unajua mimi ngoja niongee,
Unajua wabongo.
Baino, kuna watu
ngoja niongee kitu.
Duma, mimi na huyu tunafanya biashara ya YouTube huyu.
wanalia.
Tunasikia wasanii kiasi sasa YouTube hazilipi, YouTube hazilipi. Nilimwambia huyu jamaa wangu, je, ni kweli anayoongea nje ni kweli YouTube hazilipi? Wabadilisha magari kila siku. Wabongo tuna tabia vile vizuri.
Si kama ukitaka kwamba Marekani.
Tunataka tupate wachache ndo ndoa zilivyo.
Lakini kwenye ndoa Baino kuna changamoto nyingi
Baino.
Kusikiza jimbo moja muda mrefu sio mchezo.
sana.
Je, sasa changamoto ni nyingi kuliko furaha.
Furaha zipo, hatuwezi kukataa, furaha zipo.
Zipo.
Juki, tunapiga simu nyingi ukiwa peke yako mzee, kutafuta huyu apokee huyu hapatikani, huyu hapo unaye mtu baba hapo kasema kama changamoto nyingi.
Ila
Alafu kumbuka mwanaume ni mtu wa tamaa,
We.
yani unajua
anachokaga jamaa moja muda mrefu.
Kuna watu wanalia sana kwenye ndoa.
Ndoa mangu, ndoa zina maumivu wewe.
kwenye ndoa, sema ndoa zina maumivu sana. Kuna watu wanajua kabisa, kuna mtu anajua kabisa
Watu watirike comment hapo tu.
Ila ni kwa sababu hivi unajua,
Mwaki anakula mke wangu. Sawa? Lakini anavumilia. Yaani anajua kabisa.
kwa sababu akilisema ni aibu kwake.
Unaelewa Baino? Kwa sababu ni aibu kwake.
Analia peke yake ka.
Yaani anajua kabisa Mwaki anakula mke wangu lakini anavumilia. Utafanyaje sasa?
Ndoa maumivu.
Baino, Baino.
Kuna watu
Washikaji, bora mtu akuibia milioni. Hakuna kitu cha kipumbavu kama ukiibia mwanamke.
Alafu kuna ile nyingine washikaji wanaweza kuwa wanayaona matukio ya mke wako hawakwambii.
Hawakwambii.
Kwa sababu gani?
hawakwambia.
Utayapokea.
Ndio ile tu issue ambayo
Si umenielewa?
Yeah.
tulikuwa tunapiga story jana.
Kwa sababu mimi nikija kukuambia madhaifu ya mke wako, sawa? Mke wako akikudanganya vyovyote, bifu linamia kwangu.
Yeah. Kwanza kuna kaumbea fulani mnapigaga usiku ile.
Kwanza naweza nikakwambia alafu uka defense ukasema ah, yule jamaa bwana yaani
Anachoongea juu kia kimenitokea. Kwa hiyo na support 100%.
umeelewa? Na ndio maana unakuta washikaji, wewe unaona kama matukio hayapo mengi, ila hayasemi kwa sababu kwanza washikaji hawaambizani sasa hivi.
Sio yasema washikaji.